Hii ni IMBA Nasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram wa Ikulu Mawasiliano, kuna taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo tarehe 25 Agasti mwaka 2026 amepokea barua ya ombi la kujiuzulu makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuanzia tarehe 4 Septemba mwaka 2026. Mheshimiwa Rais ameridhia ombi hilo. Taratibu za kikatiba za kumpata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwingine zitachukuliwa. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Agasti 25 mwaka 2026. Na barua aliyoiandika makamu wa rais inasema kwamba leo tarehe 25 Agasti mwaka 2026 nimemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumjulisha kuwa nimeamua kustaafu siasa na utumishi wa umma. Hivyo nitajiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ibara ya 50 kifungu cha pili C ikisomwa kwa pamoja na ibara ya 149 kifungu cha pili sehemu ya pili ya Katiba kuanzia tarehe 4 Septemba mwaka 2026. Tarehe 27 Agasti mwaka 2025 nilimuahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimuhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi CCM kwa imani yao kwangu. Natumia nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa wakati wote niliokuwa katika utumishi wa umma. Nawahakikishia kuwa nitaendelea kuwa raia mwema wa Tanzania. Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Agasti 25 mwaka 2026. Endelea kufuatilia IMBA Nasi Radio kwa habari zaidi.